Na habari za wakati huu na karibu moja kwa moja katika MshikemshikeViwanjani kwa takriban dakika 55, ikiwa ni Jumatatu mwanzo wa wiki kikazi, wengi wanaodhani hivyo. Na moja kwa moja tuangalie basi habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya Tanzania. Moja kwa moja tuelekee kule Limbe, Cameroon, ambako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimefanya mazoezi ya mwisho mjini humo nchini Cameroon tayari kwa kutupa karata ya kwanza hapo kesho ya Kombe la Mataifa Bingwa Afrika CHAN 2021, ikiwa ni mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Zambia maarufu Chipolopolo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Ali Possi amewasili nchini Cameroon tayari kuwapa hamasa wachezaji, huku akiwa na matumaini makubwa kwamba ushindi utapatikana. Undani wa taarifa hii anao Patrick Raymond Nyembera moja kwa moja hivi sasa kutoka Limbe, Cameroon.
Ni siku nyingine tena tukiwa hapa Limbe, MshikemshikeViwanjani, tukiwajuza moja kwa moja kuhusiana na yale ambayo yanajiri hapa katika matokeo au katika maandalizi ya mechi au mchezo wa mwisho kabla timu ya taifa ya Tanzania haijapanda kutupa kata yake ya kwanza ya mchezo wa ufunguzi dhidi ya timu ya Zambia. Serikali kama kawaida mlezi leo hii imeleta habari nzuri zaidi ambayo ilifika jana hapa na kufika kwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Dr. Possi. Leo hii ameweza kukaa na kikosi na muda wote amekuwa pamoja nao na mengi ameweza kuyafahamu, lakini ni muhimu nyinyi nyumbani kuweza kumsikia kile ambacho amekiona na matarajio yetu kuelekea mchezo. Manake huu ni ujumbe mzito kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana Patrick, na mimi pia nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Azam kwa kuambatana na timu yetu ya taifa ili kujuza na kuonyesha Watanzania jinsi gani timu yetu inashiriki mashindano haya muhimu katika nchi hii ya Cameroon. Kikubwa sisi serikali kama kawaida tupo pamoja na timu yetu ya taifa katika mashindano haya na tunaitakia kila laheri, lakini pia tumefurahishwa na maandalizi yanayoendelea hivi sasa hapo uwanjani kwa ajili tayari ya kupambana na timu ya Zambia hapo kesho. Na cha kufurahisha zaidi, mji huu tuliofikia hapa, hali ya hewa si mbaya sana, ni kama ya Tanzania tu hapo Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo haitaathiri wachezaji wetu, itachachia tu maendeleo mazuri ya mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Zambia.
Ukiwa mjumbe mzito wa serikali na wizara hii ndio ya kwako hasa, utakuwa umepata muda kocha wa viongozi wa msafara kukueleza kile ambacho kipo na hali ya wachezaji. Tunatabasamu, hali iko vipi na viongozi wana morali gani kuelekea mchezo wetu wa kesho?
Tabasamu lipo, lakini kikubwa zaidi ambacho nimekifurahia na nimekifurahisha ni ile kutetea beji. Kwa niliongea na kocha, nimeongea na wachezaji, Utanzania kwanza. Hiyo ni silaha muhimu katika kila mchezo wa kimataifa. Wachezaji wanakuwa na ari na moyo wa kuitetea taifa. Kwa hiyo ari iko vizuri, kambi iko vizuri. Nimefahamishwa kwa kuna majeruhi wawili, Boko na Ame, lakini Boko umeona anaendelea vizuri. Natumai kesho atakuwepo na atapachika mabao kadhaa.
Neno la mwisho kwa nyumbani ambao wanaangalia sasa hivi MshikemshikeViwanjani.
Tuiombee timu yetu iweze kufanya vizuri, na mwanga tumeanza kuona. Tuishangilie timu yetu na tuitie support, hasa kuomba kwa Mwenyezi Mungu timu ifanye vizuri. Wenyewe wanaonekana wana ari, wanafanya mazoezi vizuri na kiukweli wana uwezo wa kufika mbali na kufanya vizuri. Mimi na matumaini makubwa na sina shaka lolote kuwa timu yetu itafanya vizuri na itaendelea hatua za mbele.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante sana.
Nam ni ripoti ya Patrick Nyembera moja kwa moja kutoka Limbe. Watanzania wote wanaomba kama ambavyo anaomba katibu mkuu Mheshimiwa Ali Possi. Hapa nyumbani Tanzania, mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Taifa Stars Haji Manara pamoja na kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya wametakia kila laheri timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea mchezo wa kwanza wa kombe la mataifa bingwa Afrika dhidi ya Zambia Chipolopolo utakaopigwa kesho majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Mechi ngumu, lakini tukicheza vizuri na kwa discipline naweza tukapata matokeo mazuri, kwa sababu timu imeandaliwa vizuri, imepata heshima kubwa ya kusapotiwa na kila Mtanzania. Inawezekana tukapata matokeo mazuri. Tuombe salama, tuombe Mungu, na sisi kamati ya hamasa Tunajipanga tuone katika game zijazo tunaungana nao wenzetu waliopo kule Cameroon kwa ajili ya kuisupport nchi yetu na kuisupport taifa letu. Kikubwa ni sala na dua zetu wa Tanzania. Ukishinda timu ya taifa, imeshinda Tanzania. Hakuna Yanga, hakuna Simba, hakuna Mtibwa, hakuna Azam, wote tunaunganishwa na taifa letu mama la Tanzania. Kwa hiyo tuombe salama, tuombe uzima, wachezaji wetu kesho waamke vizuri na inshallah tupate matokeo.
Sisi kama klabu ya Yanga, kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Yanga, washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, tunatakia kila la heri timu yetu ya taifa ifanye vizuri katika mchezo huo. Sisi ni wadau wakubwa wa timu ya taifa, kwa maana kwamba ni wachangiaji wakubwa pia wa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo mafanikio ya timu ya taifa ni mafanikio pia ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, tunamwomba Mwenyezi Mungu awape ujasiri, awape nguvu, awaamshe kesho wakiwa na afya njema, waende katika wakiwa katika hali zao za juu kabisa za ufanisi, basi wakawakilishe vizuri taifa na wapate ushindi. Tunaamini kabisa kwamba mechi ya kwanza wakishinda itawapa confidence ya kuendelea na mashindano vizuri. Kwa hiyo mechi hiyo umuhimu wake unakuja hapo kwamba kwa sababu ni mechi ya kwanza na ni mechi muhimu ya mashindano, wakipata kushinda ina maana itaongezea confidence kwa ajili ya mechi zinazokuja. Na matarajio ya Watanzania wote ni kwamba timu ifanye vizuri na tupate ubingwa mwaka huu, lakini pia kwa faida ya wachezaji wenyewe, kwa sababu ile ni international stage, wanapata kujiexpose. Kwa hiyo hata kwa mchezaji mmoja mmoja pia waitumie nafasi hiyo pia vizuri ku showcase uwezo wao, lakini wacheze kama timu, basi wapate ushindi kwa manufaa yao binafsi na manufaa ya taifa kwa ujumla.
Kwa cha msingi ninachoombea ni ushindi katika mechi ya kesho. Watu wakilishe vizuri, wafanye vizuri, waongeze bidii. Wachezaji waliahidi siku wanaondoka watajituma, na tuna uhakika kupata ushindi siku ya kesho. Cha msingi mpira dakika 90, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kesho tupate pointi 3. Naamini mpira utakuwa mzuri. Zambia ni kweli wazuri, lakini hata sisi wazuri. Ndio maana tumepata nafasi, wote wamefuzu kule na sisi tumefuzu. Wote tumekutana CHAN. Kwa hiyo kama Tanzania sasa hivi tuna timu nzuri na mpira ni dakika 90. Naamini wote walioenda kule timu zote ni nzuri, na Tanzania nawahakikishieni tutapata ushindi siku ya kesho.
Namna sasa moja kwa moja kwenye studio zetu hapa Tabata, Dar es Salaam, tumewalika wachambuzi wawili wa soka ambao ni mashuhuri, Michael Johnson Nguli pamoja na Rashid Hamis, kuangalia hali halisi ilivyo kuelekea mchezo wa kwanza wa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Zambia. Lakini kama haitoshi, je, ipo sababu ipi kubwa ya Stars kuvuka kiunzi hiki cha kwanza na kuwasha taa ya kuelekea katika hatua inayofuata ya robo fainali ya michuano hii ya CHAN, ikiwa ni mara ya pili tunashiriki? Nikaribishe sana Rashid studio, lakini pia nikukaribishe Michael Johnson Nguli.
Yo, shukrani.
Wadau wengi wa soka wanaonyesha kuwa na imani ya hali ya juu na timu ya taifa na kikosi ambacho mwalimu amekiita.
Shukrani sana.
Hii ishara yake ni nini?
Maana yake ni kwamba kikosi kilichokwenda kule kila mmoja anakiunga mkono, kwa maana kwamba ndio timu yetu, lakini pia tunakwenda kwa mara ya pili CHAN. Tunakwenda kukutana na Zambia. Of course kuna changamoto pia kwamba Zambia tukiweka kwenye renki inawezekana wao wako juu zaidi, lakini bado hilo tu peke yake halitoshi kwamba wao wanaweza wakapita kirahisi. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo tunatakiwa tuingie tukiwa tunawaheshimu pia wao, kwa sababu ni moja kati ya timu bora Afrika, ingawa sio giant, kwa maana kwamba ukichukua timu bora na ukichukua timu dhaifu huwezi kuwakuta kokote Zambia, kwa maana kwenye udhaifu wala kwenye ubora. Kwa hiyo ni timu ambayo tunatakiwa tuiheshimu, lakini kumbukumbu za mwisho zinaonyesha tulitolewa na Zambia pia CHAN ya mara ya mwisho wakati tunaingia. Kwa hiyo tunaingia tukiwa tunataka tulipe kisasi, lakini pia tunaingia tukijua kabisa kwamba hawa ndio waliotutoa, tunatakiwa tulipe kisasi na tuende mbele. Lakini advantage nyingine ni kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu unajua Zambia ligi ilisimama muda mrefu kidogo. Hizi baadhi ya nchi, kuna nchi zilisimamisha ligi kwa muda mrefu sana kutokana na COVID-19. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kawa ni advantage kwetu kuweza kupambana na kuweza kushinda, kwa sababu hata mashindano yenyewe pia unavyoyaona ya CHAN, tangu mechi ya kwanza mpaka leo tunasubiri mchezo wa baadaye wa Uganda dhidi ya Rwanda, bado hakuna timu ambayo unaweza ukasema moja kwa moja ni tishio au inatisha. Tumeona viwango vya kawaida, na hii yote inatokana kwa sababu ya athari ile ya COVID-19. Ligi nyingi zilikuwa zimesimama, kwa hiyo timu nyingi zimepoteza ile fitness.
Tukizungumzia jeshi hili Rashid la Tanzania Taifa Stars, mkono unaungwa pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha kumuona naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Ali Possi akiwa sambamba na kikosi. Tumeona kikiwa kwenye maboresho ari ya hali ya juu, na Erasto Nyoni ambaye anatajwa kuwa mchezaji nyota kwenye kikosi amejiunga Na kikosi hii, maana yake ni kwamba safari ya kuanza vizuri itakuwa ni nyepesi, ama kuna haja ya kujitathmini vizuri kabla ya kutupa karata ya kwanza?
Hakuna kitu kizuri kwenye vita kama nia, na hilo ndo jambo kubwa yani. Unajua kitu cha msingi, angalia msingi wa mwalimu mwenyewe ambaye amepewa timu. Anatamani kuweka alama katika hii nchi na anatamani pia kukuza CV yake, sio? Ameelezea hapa Michael namna ambavyo hali ya COVID imeanza kuathiri ligi nyingi za Afrika, lakini sisi tuna advantage tulicheza. Kwa hiyo mimi naamini Zambia ambayo inazungumzwa sio Zambia ambayo ile ambayo imekuwa sasa, sio? Haya ni mashindano ya CHAN, maana yake yanajumuisha vilabu ambavyo wanajumuisha wachezaji ambao wanacheza ndani ya Afrika, sio? Zambia kwa sasa hivi currently hawana klabu yoyote ambayo inashiriki Champions League, sio? Ukiangalia kombe la shirikisho wana Naspa pamoja na Nkana, bado vilabu vyenyewe havina ubora huo, sio? Sisi tuna vilabu ambavyo vimecheza, vinashindana, bado vina wachezaji wenye nguvu. Kwa hiyo mimi naamini historia ilikuwa kwa Zambia zamani, lakini this time around sisi ni bora kuliko wao.
Kisoka wameendelea angalau ikiwa ni jumuisho la wachezaji wa nje na wanaocheza ndani, kwa sababu takwimu na rekodi zinawabeba Zambia, wameshawahi kutwaa pia mpaka AFCON. Maana yake wataamini ni taifa giant mbele ya taifa kama Tanzania, lakini nia thabiti inaonyesha kwamba inawezekana ikabeba hapo. Kwa kile ambacho umekiona Michael, pengine kwa michezo ya kundi A, kundi B na kundi C ambalo linacheza leo, tukisubiri michezo ya kundi D kesho, hatma yetu inaweza ikawa vipi?
Naam. Bado ni ngumu kutabiri kwa sababu mashindano ni magumu. Mashindano ni magumu kwa sababu timu nyingi zina nia ya kufanya jambo katika michuano hii ya CHAN. Sasa ndio maana nikasema disadvantage ama pengine changamoto ambayo inakuwepo kwenye haya mashindano, timu nyingi zimekuwa na wakati mgumu kwa sababu hatujaona ile performance ya hali ya juu kwa sababu ya hicho kile ambacho nikieleza awali kwamba ligi nyingi zilikuwa zimesimama. Haya mashindano yanakuja, ligi zingine zimemalizika, zingine zilimaliziwa na zingine ziliishia pale ambako zilikuwa zimemalizikia. Kwa hiyo bado chochote kinaweza kutokea, ingawa bado kama tuna nia tunaweza tukafanya kitu. Lakini sisi si timu ambayo inatajwa kama inaweza kuwa bingwa, lakini inatakiwa pia tujiulize kwamba tumekwenda kufanya nini, tumekwenda kushindana. Kama tunakwenda kushindana, ni kweli sio lazima tuwe mabingwa kwa sababu zipo timu nyingi kule. Maana yake ni kwamba yote anaweza kuwa bingwa. Unaweza kuona Morocco leo ameshinda mchezo wake, na kikubwa kinachoamuliwa katika haya mashindano ya CHAN ni ubora wa ligi wa nchi husika. Hiyo pia inasaidia sana. Wa Morocco ni mabingwa, katika fainali iliyopita walimfunga Nigeria goli 4-0. Lakini ukizungumzia Morocco kwenye klabu bingwa wana klabu Giant Wydad Casablanca, kuna Raja Casablanca. Lakini ukiangalia pia timu zingine Zambia of course hawafanyi vizuri kama hao ulivyosema, lakini kuna timu zingine ambazo tunaweza tukasema Guinea ambao wao ukiangalia kwenye ligi ya mabingwa, kuna Horoya ambao ndio huwa Horoya ambao wao ndio wanafika fika katika hatua fulani, lakini bado tunaweza tukapambana kutokana na hicho nilichokizungumza kwamba timu nyingi ama mataifa mengi yaliathiriwa na COVID-19 na ligi ikasimama kwa muda mrefu.
Kuna AC Horoya pekee, yes.
Ligi ikisimama manake mnapoteza consistency kwa baadhi ya wachezaji au kwa baadhi ya timu. Kwa hiyo hata timu inayoitwa unaweza ukapambana nayo ukaweza kupata matokeo, hasa ukizingatia sisi ligi yetu iliendelea ikaisha. Kwa hiyo tuna muda mwingi, kwa maana ile match fitness tunayo. Kwa hiyo tofauti na wengine ambao wanaweza kuwa wanapata changamoto.
Hapana shaka tutarejea tena kwenye meza yenu baadaye kusikia mengi ambayo mmekuja nayo katika MshikemshikeViwanjani. Ni tathmini ya awali ya wachambuzi wa soka ambao ni taaluma yao. Hebu twende sasa moja kwa moja katika miji mbalimbali nchini Tanzania na tusikie Watanzania wanasema vipi. Dodoma, wachezaji wa zamani wa Taifa Stars wao wamewataka wachezaji wa timu hiyo kupambana katika mchezo wa kesho dhidi ya Zambia, kwani hiyo ni fursa ya wao kujitangaza zaidi kimataifa, kama ambavyo anatufahamisha mwandishi wetu George Mbara.
Tanzania inashiriki kwa mara ya pili michuano hii ya wachezaji wa ligi za ndani, ambapo safari hii kikosi kikiwa na wachezaji 28 wakiwepo vijana na wazoefu. Mchanganyiko huu kwenye kikosi ndio unamvutia Mtemi ambaye anasema utakuwa na faida kwa Taifa Stars.
Wana nafasi nzuri kwa sababu timu yenyewe ina vijana wengi, ina wenye uzoefu hao kina Kaseja, kina Nyoni wapo. Kwa hiyo ni timu ambayo imechanganya vijana pamoja na wazoefu. Na ukiangalia mechi yetu ya kwanza tunacheza na Zambia, wanaweza wakawa kina Kaseja hawa wakawa na lile dukuduku la kutaka kulipa kisasi.
Kwa sababu mechi moja tuliyocheza CHAN mwaka 2008 au na 9 hapo tulitolewa na Zambia dakika 2 au 1 kabla mpira huja. Kwa hiyo wana nafasi nzuri au wana kichocheo kizuri zaidi cha kuwafanya waweze kufanya vizuri.
Semfukwe yeye anaona kazi inapaswa kufanyika zaidi katika safu ya ushambuliaji ili iwe na makali zaidi.
Ni jambo la kujivunia kwanza kuweza kufaulu kushiriki kwenye mashindano makubwa kama haya, lakini hatuko kamili sana ukilinganisha na timu nyingine. Kwa mfano ukiangalia mechi ya mwisho ya majaribio na DRC, unaweza kuona safu ya ushambuliaji inahitaji kuongezewa makali, lakini sasa tatizo unamuongeza nani, unamtoa wapi? Kwa sababu mfumo wetu wa sasa hivi wa ligi ukiangalia wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye vilabu ni wafungaji, ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo tuna haja ya kufanya makusudi kutengeneza wa kwetu.
Uzoefu wa kushiriki mara ya pili mashindano hayo ndio kunampa matumaini Nyoka kuamini kwamba Taifa Stars itafanya vizuri.
Unajua mashindano ni mashindano na kule CHAN naamini Zakari mara ya pili tunaenda, si ndio? Kwa hiyo tayari tuna uzoefu tumepata, naamini kwamba safari tunaweza tukafanya vizuri kutokana na timu sasa hivi na mchanganyiko wa vijana na watu wazima. Kwa hiyo naamini kwamba tutafanya vizuri. Kwanza kabisa wale Zambia lazima tuwaheshimu. Zambia naamini kwamba wenyewe wapo juu katika renki ya soka. Lakini kwa sababu mpira ni mpira, unaweza kutoa matokeo yote, na sisi hapa tumefanya mazoezi ya kutosha na timu imejiandaa vizuri kwa uwezo mkubwa. Naamini itafanya kitu ambacho Watanzania tutafurahika nacho.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kilomita kadhaa kutoka Dodoma ambako ni katika mkoa wa Iringa, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema ana uhakika Taifa Stars itashinda kutokana na ubora wa kikosi chake, huku akiwataka wachezaji kuwa na nidhamu ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka tone la mwisho la mchezo huo. Joseph Mpangala ametembea kwa Kasesela na hii ni ripoti yake.
Kasesela amesema anaiamini Taifa Stars na Watanzania wanapaswa kumwamini kocha wake katika kufanya maamuzi ambayo yataweza kuleta matokeo mazuri.
Mimi Taifa Stars ya sasa naiamini sana. Ni timu ambayo imekaa vizuri na imejiandaa vizuri na tuna uhakika kabisa katika mashindano haya tutafika mbali. Kitu cha msingi tu ni ile discipline ambayo naendelea kuisema siku zote katika soka. Chipolopolo sio wa kutisha sana. Walikuwa enzi zile, lakini enzi za kina Bwalya, lakini sasa hivi ni timu ya kawaida ambayo tunacheza nayo vizuri, na ukizingatia mchezaji wao mmoja tunaye hapa katika timu yetu ya taifa ya Simba. Kwa hiyo tunamjua vizuri na tunajua tunacheza nao vizuri. Kwa mimi na uhakika Taifa Stars itashinda, tuzidi kuiombea heri. Kocha kwa kweli, kwanza sio jukumu letu sisi kumshauri kocha, ni waombe wa Tanzania, kwa sababu siku zote tumekuwa na sisi makocha nje ya uwanja. Mwache kocha atumie utaalamu wake, afanye kazi yake, tusimuingilie. Tuna mchezo wa kuingilia wakati hata uwanjani hatujawahi kucheza.
Lakini nao mashabiki wa Taifa Stars wa mkoani Iringa wamesema wanamwamini kocha wake kutokana na kuteua wachezaji wenye viwango bora.
Sina wasiwasi na timu yangu ya Taifa Stars, japo tumekuwa hatufanye vizuri hata CHAN hilo tulilopita, lakini sasa hivi nafikiri kocha wetu Ndayiragije ameteua wachezaji ambao wana viwango vizuri, na pia tumeona kwenye mechi ya kirafiki ambayo tumecheza na Kongo tumesuruhu, mpira ulikuwa mzuri. Sina wasiwasi, nina imani tunakwenda kufanya vizuri, hatuendi kushiriki, tunakwenda kushindana.
Niwatakie heri, niitakie heri Taifa Stars ifanye vizuri siku ambayo itakutana siku itakayokutana na Zambia Chipolopolo. Tuwatakie heri kama Wanairinga, kwa niaba ya Wanairinga, kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Iringa, niitakie heri Taifa Stars.
Timu yetu itakuwa ina advantage moja kubwa ya kwamba wachezaji wake wameshiriki mashindano mengi pamoja na wanacheza za mechi nyingi pamoja kuliko timu zingine, kuliko tofauti na Zambia ambayo ina wachezaji wengi wanacheza South Africa na mataifa mengine, tofauti na Guinea ambayo ina wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya Spain na mataifa mengine.
Jumanne ya wiki hii timu ya Taifa Stars itaumana na timu ya Zambia Chipolopolo katika michuano ya CHAN itakayofanyika nchini Cameroon. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na ni ripoti ya Joseph Mpangala moja kwa moja kutoka Iringa. Na hivi sasa tuelekee mkoani Ruvu. Wadau mkoani humo nao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo wa Stars dhidi ya Chipolopolo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti na Azam Sports, wadau wa soka hapa mkoani Ruvuma ambao pia ni viongozi wa halmashauri mbalimbali pamoja na wachezaji wa zamani wa timu ya taifa, Wamesema ili kushinda mechi ya kesho kutwa ni vema maandalizi yakafanyika ya uhakika, ikiwemo wachezaji wenyewe kujitambua kuwa dhamana waliopewa ni kwa ajili ya kuwakilisha taifa.
Kama utakumbuka, Mheshimiwa Rais mara ya mwisho alitoa maelekezo kwa wakati anapisha baraza la mawaziri, alisema akamwambia Mheshimiwa Waziri Bashungwa kwamba nimekuteua kwenye wizara hiyo, lakini kasimamie tusione timu ya taifa inayogubikwa na wachezaji wa Simba na Yanga peke yake.
Angependa sana, hapendi kusikia timu za taifa zinashindwa. Kwa hiyo utaona namna ambavyo viongozi wa serikali, Mheshimiwa Waziri na naibu waziri na makatibu wakuu wanavyohangaika kuhakikisha kwamba timu hii inashinda.
Nafikiri mpira unaanza kwa viongozi, wachezaji baadaye wanakuja kuhitimisha uwanjani, lakini maandalizi yote huwa yanaanza kwa viongozi. Kama maandalizi yamekuwa mabovu kutoka kwa viongozi, basi lazima timu itafeli. Lakini na uhakika timu ya taifa kama imeandaliwa vizuri itafanya vizuri.
Lakini kwa wachezaji, mimi niseme tu kwamba wajue kwamba kwanza wanaliwakilisha taifa. Yaani wapo kule wakiwa wamebeba taifa lao. Kwa wanatakiwa kujitoa kwa ajili ya taifa lao. Lakini pia naamini wamefundishwa na walimu wao. Kwa wanatakiwa kuyazingatia yale ambayo wamefundishwa. Hicho ndicho kikubwa. Kwa vitu viwili. Cha kwanza wazingatie yale waliofundishwa, kwa sababu naamini wameandaliwa vizuri. Naamini hivyo kwamba wameandaliwa vizuri na walimu wao. Kwa wayazingatie yale ambayo wameweza kufundishwa. Lakini la pili, waubebe utaifa kwamba tunaenda kule tukiwa tunawakilisha taifa. Kwa kushindwa kwao ni kushindwa kwa taifa.
Wadau mbalimbali wa soka hapa mkoani Ruvuma wametoa ushauri wao, lakini kikubwa zaidi wameziomba halmashauri hizi, mikoa, wilaya kuhakikisha wanaanzisha zile ligi za wilaya, za kata, ili kuibua vipaji vingine vipya, ili hawa wanaostaafu waweze kuchukua nafasi hizo na hatimaye timu ya taifa iweze kupata wachezaji wengine walio bora zaidi. Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Na taarifa ya Mawazo Mwaijengo kutoka mkoani Ruvuma. Je, mkoani Manyara mashabiki wanasema nini kuelekea mchezo huu wa Taifa Stars?
Kwenye timu ya taifa haufai kabisa kuweka swala la Usimba na Uyanga kwa sababu ile tunawakilisha nchi. Hatuwezi tuende tukaanze kushangilia kuna Simba kuna Yanga pale, haipendezi. Wala tuende tukashangilia wachezaji moja moja, haitapendeza. Tuende tukashangilia timu ya taifa, wachezaji wote ni wa nyumbani.
Kubwa ninachokiona Taifa Stars kuelekea hiyo mechi ya kesho na dhidi ya Zambia, tutakuwa tuko pamoja nao. Kwanza ni waombee kila la heri, waamke salama na imani tutashinda, kwa sababu ligi yetu sasa hivi ni bora kuliko ligi zote za Afrika Mashariki hapa. Kwa hiyo Zambia ni hatuwezi kutishika. Hii ni CHAN Afrika, sio kama kwamba ni AFCON. Kwa hiyo wao wachezaji wetu wajitume, tutashinda tu. Yangu ni hayo, ninawatakia kila la heri. Kwenye timu ya taifa tuondoe Usimba na Yanga. Usimba na Yanga tukiweka ndani ya timu ya taifa ni kwamba hatutaweza kufanikisha. Kwa hiyo timu ya taifa ni ya taifa. Hata wakiwa wachezaji wote wakawa upande wametoka kwenye kilabu hiyo, labda wametoka robo tatu kwenye kilabu moja, lakini tunajua ni timu ya taifa. Kwa hiyo hicho kitu tusikiendekeze.
Ni juhudi tu, hamna kingine. Kwa kikosi kilichopo pale, naamini ushindi mapema sana, kwa sababu nimejaribu kuangalia na kuwafuatilia katika mazoezi yao, kiukweli wana morali kubwa sana. Morali ni kubwa na wanataka watuonyeshe kweli na kwa Tanzania, na sisi tunawatakia kila la heri, yani tutawaunga kwa hali na mali.
Moja kwa moja kanda ya Ziwa wilayani Nzega mkoani Tabora, mashabiki wa soka nao wana imani kubwa na Taifa Stars kuelekea mchezo huo wa kwanza.
Napenda kusema Taifa Stars sio kama Taifa Stars ya zamani, imekuwa ni timu nzuri na vijana wadogo wenye vipaji vipya, kuna uongozi mzuri, kuna mabadiliko makubwa tunayaona hadi yalichotufikisha African Cup of Nations iliyopita. Mimi sintokuwa na wasiwasi grupu tulilomo na jinsi maandalizi ya timu yaliyofanyika na wachezaji tulionao na vipaji vilivyopo, na uhakika kwamba tutaanza vizuri mechi ya kwanza na tutaendelea ku monitor situation, tubadilishe wapi mapungufu na tuendelee wapi mbele vizuri. Cha kumshauri mimi kocha kama yeye asisikilize sana maneno ya watu ambao labda hawajui soka, wanaongelea kiupenzi zaidi.
Ajaribu kujikita katika taaluma ya kuhakikisha tunapata ushindi. Mpira ni ushindi. Alafu cha pili, kocha yeye mwenyewe aendelee vizuri kujua mazingira tulionayo katika uchezaji na changamoto zote za uchezaji ili tuweze kufika mbele kwa kuchagua changamoto. Changamoto ndio kitu.
Kwamba ni wakati sasa umefika wa kila Mtanzania kuona umuhimu wa kuisapoti timu yetu ya taifa, umuhimu wa kuiunga mkono kwa ari, mali, lakini pia kwa ajili ya kuiombea dua iweze kufanya vizuri. Katika miaka ambayo tumekuwa tunajiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa, mwaka huu tuna timu nzuri. Na ukiangalia mchezo wetu wa mwisho tuliocheza na Kongo, tumeonyesha kiwango kizuri, japokuwa ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, haukuwa na ushindani mkubwa sana, lakini ulikuwa una ufundi kubwa sana. Kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania tuiombee timu yetu ya taifa, na naamini inaweza kwenda kufanya vizuri.
Kila laheri kwa Tanzania, kila laheri kwa Taifa Stars kwenye karata hiyo ya kwanza. Mimi ni Hasheem Ibwe na huu ni MshikemshikeViwanjani. Kwenye meza ya uchambuzi ni Michael Johnson Ngule na Rashid Hamis. Nikusihi tuendelee kusalia nasi, tarejea hapa hivi punde. Na tumerejea tena kwenye MshikemshikeViwanjani na hivi sasa moja kwa moja kwenye meza yetu ya uchambuzi tukiungana na Rashid Hamis pamoja na Michael Johnson Nguli kuangalia ipi hatma sasa ya Stars baada ya kusikia maoni kadha wa kadha kutoka kwa wachezaji wa zamani wa timu ya taifa, lakini kama haitoshi pia wenye timu yao wa Tanzania wenyewe wakiitakia kila laheri, na wengi umewasikia wakiweka hata tofauti zao pembeni kwamba Wasimba wa Simba, wa Yanga wa Yanga na wa Namungo Namungo, kila mtu avue mwamvuli wa timu yake kwenye ligi kuu na moja kwa moja wote tuunge nguvu kwenye kuiunga mkono timu ya taifa. Maana yake morali ni kubwa, matumaini ni makubwa.
Ndio. Yeah.
Stars kwenye kundi lake kuna timu ambayo haitajwi, japo asilimia kubwa Stars inaonekana atafuzu kundi hili, lakini atafuzu na nani? Wengi wanadhani labda ni Stars na Zambia, lakini kuna timu tunaiacha. Namibia hatujawaona kwa kipindi kirefu, hatujui wako kwenye hali gani, lakini kama haitoshi Guinea pia.
Nafikiri hilo ndio taifa ambalo linaweza likaleta changamoto. Binafsi mimi naamini kwa Tanzania na Zambia kwenye hii hatua. Guinea kwa sababu wameibuka ndani ya hii miaka miwili mitatu, wamekuwa na viwango bora sana, hata ligi yao unaweza ukaiona namna ambavyo inaendelea kukua. Kila siku inazungumzwa kwenye ubora ambao kila mmoja anajitathmini. Lakini so far hiyo haitishi. Kitu kikubwa mimi ninachoamini, Tanzania kwenye hii hatua ya makundi, mimi have no doubt. Sisi mimi naamini kabisa, yani kwa fitness level ambayo tumekuwa nayo, dhamira ambayo tumekuwa nayo, uwezo ulioonyeshwa toka CHAN imeanza, kwa sababu unajua Hashim, kuna kitu kimoja, timu yetu hii ambayo imekwenda CHAN 70% ndio timu ambayo tunaitegemea kwenye national team senior, si ndio? Maana yake kama tunashindwa kufanya vizuri kwenye hii hatua ya group stage, means tutakuwa tunafeli kwenye hatua nyingi za baadaye, kwa sababu wachezaji ndio hawa hawa, na ndio kitu pekee ambacho naamini sio Zambia, sio Namibia, sio Guinea, lakini Namibia mimi kwangu bado ni underdog kwenye hili group letu, hata wherever ambavyo wao wanaweza kujipanga, still bado sisi tunaweza kuchukua alama dhidi yao.
Michael, Tanzania tunaondoka na nani kundi hili kwenda robo finali?
Nafikiri Zambia unaweza kumpa nafasi kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo ni kweli wanawezekana pia wakawa na changamoto, lakini bado experience inaweza pia ikawasaidia. Experience inaweza ikawasaidia. Kama nitakuwa niko sahihi, ni mara ya 4 wanakwenda CHAN. Kwa hiyo wana experience na tayari wanajua kabisa mashindano yakoje, na hiyo inaweza ikawasaidia pia. Lakini umewataja Guinea. Guinea watu wengi hawataji, lakini ni moja kati ya timu ambazo pengine zinaweza kuwa ni surprise package kwa sababu ya kile ambacho wao wanacho. Unajua Guinea wana wachezaji wengi sana wako nje. Ni kweli kwenye mashindano haya hawawezi kuwatumia kwa sababu wanacheza nje, yaani wamekosa hiyo sifa ya kutumika kwa sababu haya ni mashindano ya wachezaji wa ndani. Lakini kuna kitu kimoja ambacho labda pengine sisi timu yetu au pengine sisi wa Tanzania na mataifa mengine tuna utofauti. Guinea wanapofika kucheza na mataifa mengine ambayo yako AFCON, Cameroon na mataifa mengine ambayo yako kule. Jambo la kwanza ambalo wanalitazama, kwanza kutafuta timu nje ya nchi. Unajua unapozungumzia Guinea unazungumzia Naby Keita. Naby Keita anatoka pale. Watu vijana wengi wa pale Guinea, Naby Keita anavyorudi pale nyumbani kucheza timu ya taifa na wanamuona anafanikiwa, wanamuona Liverpool, Wanatamani sana na wenyewe siku moja waje katika kile kiwango na wenyewe waje, unajua, na ndio kitu ambacho kinawafanya pia hata vijana wengi wa Ghana, Cameroon, Nigeria kufanikiwa kwa sababu wanacheza wakiwa na icon. Yani wana wale role model wao ambao wanawaangalia, wanawatazama. Yani wanakuja mfano Ghana wanakuja pale, unakuta kina Sulley Muntari wako pale, wakina
Didi Ayew, Andre Ayew.
yes. Kwa ile inawasukuma vijana wengi sana.
Sisi tuna Samatta ama jisaulisha.
Sisi asitutishe.
Inawasukuma vijana wengi sana. Sasa pengine tunaweza tukamtumia Samatta kama role model wa watu wengi sana, kwamba kama Samatta amefika kule, tuna vijana wengi sana wanaweza kutamani, au hata pengine wachezaji ambao wako sasa hivi hapo ambao wana umri mdogo wanaweza kutamani kufanya hivyo.
Sio tunaweza, ndio mtu wetu.
Kwa hiyo nafikiri Guinea wanaweza kuwa changamoto pia, lakini Namibia hawa naona kabisa ni saizi yetu, lakini pia Zambia tunaweza tukapambana nao kwa namna hiyo.
Umerukaruka sana Michael. Tunaenda na nani robo finali?
Tunaenda na Zambia.
Tunaenda na Zambia, Tanzania na Zambia.
Tunaenda na Zambia.
Bwana, watu wengi wanategemea ama wanaofuatilia MshikemshikeViwanjani wanatamani pengine kujua Etienne anaenda vipi, kwa sababu kwenye mchezo wa kirafiki hapa dhidi ya Congo DR alizamisha jeshi lote uwanjani, lakini kampeni zinaanza na Zambia. Wachezaji wazoefu kwenye kikosi ni Juma Kaseja, Aishi Manula, Shomari Kapombe, John Bocco na Erasto.
Juma Erasto.
Hao ndio wachezaji ambao wana uzoefu. Waliobakia wote ni maingizo mapya kwenye mashindano makubwa kama haya. Na bahati ambayo si nzuri sana ni kwamba John Bocco mpaka sasa hivi taarifa za kwamba atacheza au la hazijatoka rasmi, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko injury. Wewe unategemea kumuona Etienne akiingia vipi mchezo wa kesho?
Ni mfumo ule ule tu ambao amekuwa akiutumia mara zote. Unajua Etienne ana rekodi nyingi ya michezo mingi, lakini amekuwa katika michezo yake mingi amekuwa na sare nyingi na michezo michache sana ameweza kupata matokeo, sio? Nafikiri 4-3-3 ndio mchezo na mfumo ambao anapenda kuutumia. Kwa hiyo hata kama John Bocco hatocheza hiyo game, na nategemea zaidi kumuona mtu kama Farid Musa, Dita Munchimbi.
Nani anaanza golini, nani anaanza defense, nani anakuwa kwenye kiungo, nani atakuwa juu?
Mimi binafsi napenda kumuona Aishi.
Aishi.
Aha, kwa sababu tayari ana level of competition from the Champions League. Manyama kwa sababu kwa upande wa kushoto ni mtu ambaye sifa zake ni mtu ambaye anakupa wasifu mkubwa. Shomari experienced player. Mwamnyeto umbile lake anajifunza kutoka kwa wakubwa ambao wamecheza muda mrefu, Erasto Nyoni. Eneo la kiungo kuna mtu amzungumzi kabisa. Feitoto alienda CHAN Misri, alienda AFCON akufanya vizuri, lakini watu wengi waliona kama ni mtu ambaye alijaribiwa vibaya, lakini this time around huu ndio muda wa Feitoto kuonyesha kwamba yeye anaweza kufanya kitu ambacho kilikosekana katika mashindano makubwa ya AFCON nchini Misri.
Afcon. Kwa hiyo maana yake kwenye eneo la kiungo tutegemee kumuona Faisal akicheza na nani pengine?
Fei na Saidi Ndemla.
Fei Ndemla, watu wawili.
Yeah.
Watatu.
Watatu kwa sababu ni 4-3-3 unajua.
Okay.
Kwa hiyo maana yake utakuwa na Faridi, una Fei, una Ndemla.
Una Ndemla katikati juu.
Yeah. Juu mi na expect kumuona Dita Munchimbi. Na expect pia kumuona
Adamu.
hapana, sio Adamu Adamu.
Luka alicheza vizuri sana mchezo dhidi ya DR Congo.
Hapana, Luka anahitaji muda kujifunza zaidi. Unajua haya ni mashindano ambayo unaweza ukamjaribu, lakini experience kutoka kwenye timu yake bado inaweza kumpa nafasi ya kuangalia kile ambacho kifanya. Unajua ni swala la saikolojia. Unajua Simba na Yanga tunaweza tukawa tunaziona ni timu ambazo labda tunaharibu, lakini saikolojia. Unajua Simba kufungwa kwenye ligi ni dhambi, Yanga kufungwa kwenye ligi ni dhambi. Kwa hiyo wachezaji wanatoka kwenye hizi timu wanatamani muda wote kuwin. Kwa hiyo nafasi ya kuwapa kucheza katika haya mashindano, mimi binafsi positive.
Michael, kwa kifupi tu, 4-3-3 ya Etienne Ndayiragije na kuongezeka kwa Erasto Nyoni leo, unadhani ni sawa kucheza Carlos Protas na Bakari Nondo katikati alafu juu yao ndo akacheza Erasto ili mambo yawe na unafuu?
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu kati yao uliowataja Erasto peke yake ndio anaweza akaswitch kutoka sehemu ya kutoka center back kwenda kwenye kiungo kwa sababu ya uzoefu wake. Lakini wa juu unaweza kuona kabisa kwamba juu kule huwezi kumwacha Lucas Kikoti kwa ubora wake ambao ameuonyesha mpaka sasa hivi, lakini pia Faisal Salum. Faisal Salum mimi binafsi kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiye mchezaji pekee ambaye alikuwa na performance nzuri kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo huwezi kumwacha huyu kucheza. Lakini
Maana yake wewe ni Aishi
Juma Kaseja nafikiri golini anaweza Kaseja anaweza akaanza.
kwako, Kaseja anaanza kulia, Kapombe
Kapombe anaweza akacheza kulia, kushoto anaweza akacheza Edward Charles Manyama kwa sababu amekuwa na kiwango kizuri katika siku za hivi karibuni.
kushoto, katikati.
Protas alicheza vizuri sana ile mechi dhidi ya Kongo, alionekana kutulia. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto chini unaweza Said Ndemla anaweza akacheza, ingawa Said Ndemla mara nyingi sana huwa anaona kama huwa anakuwa na ile anakuwa na mentality ya kushambulia zaidi kuliko kulinda.
Yes. Okay.
Kwa hiyo lazima atafutiwe mtu ambaye anaweza akakaa pale kutuliza zaidi, kwa sababu yeye mara nyingi sana, kwa sababu ni ana ile mentality ya ushindani, kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo mara nyingi unakuta anakwenda anasahau majukumu yake namba moja kwamba ya kuzuia zaidi. Kwa hiyo nafikiri anaweza akacheza kwa sababu yuko na Faisal Salum, anaweza kawa anamsaidia. Ndio maana pia hata ile mechi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulikuwa unaona kuna wakati Faisal alikuwa anarudi mpaka chini kwa sababu Ndemla alikuwa kidogo anasahau majukumu yake ya kukaba na anakwenda zaidi mbele.
Haya, moja kwa moja na turejee sasa kwenye mpira wa kikapu nchini Tanzania ambako vijana 27 waliofanya vizuri katika mashindano ya mpira wa kikapu ya CRDB Taifa Cup yaliyofanyika mwezi Novemba mwaka jana pale Dodoma wamepata ufadhili wa masomo katika vyuo mbalimbali chini ya udhamini wa benki ya CRDB. Serikali kupitia kwa naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Abdallah Ulega imeipongeza shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF, kampuni ya Azam Media na benki ya CRDB kwa kufanikisha mashindano hayo, huku akiwaomba wadau kuendelea kujitokeza na kuendeleza ushirikiano zaidi.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza benki ya CRDB na shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF na wadau wengine wote ikiwemo Azam TV, Sanlam Insurance, Mayfair Insurance na Cool Blue kufanikisha kuandaa mashindano ya CRDB Bank Taifa Cup mwaka 2020. Mmefanya jambo kubwa sana na ni jambo la kuigwa na kupigiwa mfano. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa uthubutu wenu na utayari wenu, bank na insurance companies na kampuni hii ya vinywaji ya maji Cool Blue, lakini vile vile na television yetu ya Azam. Pasipo kuthubutu na kuamua, haya mambo hayawezi kupatikana. Msirudi nyuma. Mchakato wa kuhakikisha kwamba michezo inapata kipaumbele katika taifa letu si jambo la serikali peke yake. Sisi tutaonesha njia kwa kutengeneza sera, kutengeneza sheria, kanuni na kuweka mazingira rafiki. Lakini sekta binafsi nyie mna nafasi kubwa sana ya kuifanya michezo iweze kurudi katika hadhi yake katika taifa letu. Sasa kazi ya sera, kazi ya kimikakati, kazi ya sheria na kanuni zake, sisi tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunaziweka sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunawataka tushirikiane kwa pamoja, mfunguke mashirikisho yote. Watu wako tayari kuweka hela humo nyingi sana za kuinua shughuli za michezo. Lililo muhimu ni ushirikiano. Wakati mwingine unaweza ukafanya na kuzungumza haya, wako watu wakasema sasa serikali inataka kuingilia shughuli za michezo. Kwa hivyo kama vile kakaangu Magesa, mimi nikianza kuyasema maneno haya nikimfuatafuata ananiambia unaona sasa serikali inataka kuingilia shughuli za michezo. Kumbe si lengo hilo kuingilia shughuli za michezo. La, nia na madhumuni yetu ni kuendelea kutengeneza mazingira yaliyo rafiki ili ninyi ndio mtapata zaidi, wala sisi serikali hatuichukui hiyo hela.
Kwa upande wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF, benki ya CRDB na makampuni ya Azam Media nao wamezungumzia mafanikio hayo ya mashindano ya kikapu ya taifa, huku wakiwaasa vijana kuzingatia zaidi masomo bila kusahau kuendeleza vipaji vyao.
Wadau wengine wana kila sababu ya kuiga mfano ulioonyeshwa na CRDB. Tumeonyesha kwa vitendo kwamba kauli mbiu ya mashindano yale kwamba kikapu ni zaidi ya game, ni maisha kwa vitendo. Leo tunafungua milango kwa vijana maisha yao kufunguka kwenye upande wa kitaaluma. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wote ambao ni wawakilishi wa wenzenu, na leo umefungua njia hii, naamini wengine watafata.
Kwenye kikapu tunaonyesha kwamba tunathamini taaluma kwa maana ya academics, lakini pia tunathamini michezo. Sisi kwenye kikapu, Mheshimiwa Waziri, ndio mchezo pekee naweza nikasema ambao tunathamini vitu vyote viwili kwa pamoja. Tunataka vijana wacheze vizuri sana, lakini tunataka pia wasome vizuri sana. Kwa hiyo ili ufanikiwe ni lazima uwe kote mzuri, usiwe nusu huku nusu huku. Na vijana wetu wameonyesha hilo. Kwa hiyo vijana wote mliopata leo scholarship hizi, hongereni sana.
Tuliongea na Father wa Don Bosco Technical Institute Dodoma, ambaye naye tumepatana naye na ametupa ufadhili kidogo na kuwawezesha vijana wetu kuingia katika kile chuo. Kwa hiyo katika watoto 26, 16 wanaenda chuo cha Don Bosco Dodoma. Watano wanaenda NIT na wachache wamechagua vyuo vingine tofauti. Lakini leo Mheshimiwa Waziri, wamewakilishwa na wenzao 8 ambao nitawasoma, kila mmoja nitakayemsoma mtafuata maelekezo mliopewa na Tupeligwe. Mtapita mbele ya meza kuu, baadaye tutawaita wote, mtakuja kupata picha pamoja. Tutaanza kwanza na kupokea vyeti mmoja mmoja. Wa kwanza anaitwa Jessica Kayanda kutokea Dodoma.
Muwe mfano wa kuigwa. Mkiharibu nyinyi mtakuwa mmewaharibia na wengine. Kwa hiyo mwende mkawe mabalozi katika sehemu ambazo mmezipata, mkasome, lakini nidhamu iwe ndio sehemu kuu na ya msingi kabisa, mwende mkaidumishe. Lakini pia mkatangaze yale mazuri ambayo mmeyaona kwenye mpira wa kikapu kwa CRDB, kwa Azam TV na wadau wengine, Sanlam, Mayfair na watu wengine wote, kwa kile ambacho mmeweza kukipata. Hii ni chachu kwenu. Unaweza usione thamani yake sasa hivi, lakini thamani yake ukaja ukaiona labda miaka 10 ijayo pale utakapokuwa umekwisha maliza sasa na unaona thamani yake. Nafikiri wazazi wenu, walezi wenu, kwao hii ni faraja kubwa, kwa pia nayo msiwa.
Nam ni Captain Michael Malue akiwa ni mwakilishi wa Azam Media ndani ya shughuli nzima hiyo ambayo ilikuwa na mgeni rasmi naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Abdallah Ulega. Rashid na Michael mmesikia, na nikianzia kwako Michael, sisi vijana wa Golden Set Warriors kwenye mpira wa kikapu
Kabla hujafika huko,
yes,
Michael Malue, ukiacha kwamba ni mwakilishi wa Azam, ni aso mtaalamu, ni katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la kikapu.
ni mtaalam pia wa vitu wa shirikisho la kikapu na hayuko kwa bahati mbaya.
Ndio.
Michael, wewe unafuatilia kikapu kwa undani, tumekuwa tukiamshana pengine hata alfajiri kuangalia michezo mbalimbali. Hapa walikoanzia Azam Media, hapa walikoanzia CRDB kwenye kutoa hizi scholarships, watoto wakasome wakafanyaje, ndiko ambako panapaswa kuwekewa nguvu zaidi, pengine kuwa na timu bora za kanda, kuwa na timu bora ya taifa ya mchezo wa mpira wa kikapu ambao hauonekani kama unatiliwa mkazo sana licha ya mapenzi ya dhati ambayo vijana wako nao.
Kwanza yalikuwa mashindano ya Taifa Cup, kwa maana kwamba mikoa kadhaa ilileta timu pale Dodoma wakashindana, wakaenda kupata bingwa, lakini pia wamepata vijana hawa ambao wamewapata mwisho wa siku leo tunaona wana sponsor kwa maana ya kuwadhamini waende wakasome. Kwa hiyo walikoanzia ni pazuri, ni pazuri, ni pazuri kwa sababu mwanzo hapakuwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni pazuri, lakini pia hiki ambacho kimefanyika leo maana yake ni kwamba kinahamasisha vijana wengine ambao wako kule vioni, ambao wako kule mtaani kuona kwamba kumbe nikicheza naweza nikafika mahali ndoto yangu ikatimia, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo zilikuwa zinaukuta huu mchezo wa kikapu ni mazingira sio rafiki ya kucheza huu mchezo. Ukiangalia ukitoka huko nje baada ya hatua 5 10 utakuta uwanja wa mpira wa miguu. Lakini nikikwambia sasa hivi tukitoka hapa tukatafute wapi tu tukacheze kikapu, itabidi tufunge safari kidogo. Yaani tufunge safari kwamba tutaenda kukuta sehemu ambayo ina kiwanja cha mpira wa kikapu. Kwa hiyo unaweza kuona kiwanja cha mpira wa kikapu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwanza hata mazingira hayakuwa mazuri. Lakini pia kwa kuanzisha yale mashindano na kuyafanya mashindano, naamini mimi binafsi naamini kwamba yale mashindano yatakuwa ni endelevu, kwamba pengine tunaweza kushuhudia kila mwaka yanafanyika au kila baada ya muda fulani yanafanyika. Kwa hiyo hiyo pia itatia hamasa kule. Lakini pia kikubwa ni kwamba sio mchezo tu peke yake.
Wewe utakuwa mchezaji lakini itafika mahali utashindwa kucheza. Una nini cha ziada? Lazima uende shule ili baadaye mazingira na wewe muweze kukopi.
Rashid, kama soka wachezaji 30 kikosi kizima, mwalimu amekusanya vipaji na anaangalia namna ambavyo anavitumia. Hawa ambao wamepewa scholarship leo hawakuwa wachezaji ambao wamepewa scholarship kwa bahati mbaya. Maana yake TBF, serikali hawezi kuingiza nguvu hapa wakakusanya wachezaji hawa hawa cream ambao wamepewa scholarship na tukawa na kitu bora baadaye.
Nafikiri inaweza kawa ngumu kwa kuanza haraka, lakini kutokana na hatua na ratiba za mchezo wa kikapu inaweza kuwa bora baadaye. Fares Magesa mimi nampongeza sana. Tumekuwa na mashindano mengi katika zone tofauti tofauti, lakini inaonekana hii Taifa Cup sasa imekuja kuwarejesha kwa pamoja, na bado kuna michakato ya kuwatoa watu katika mikoa yao, katika kuweka watu kila mmoja baki na mikoa yake ili mashindano ya Taifa Cup. Mapungufu au ni mapungufu machache sana ambayo yes ndio kitu pekee, lakini swala la scholarship hapo ndipo ambapo mimi naonaga mchezo wa basketball wa kishua.
Nuru ipo. Nuru ipo. Haya, na tuende moja kwa moja tukaungane na mwandishi wetu Helen Kawiche kutoka Manyara ambako yuko sambamba na wanachama wa timu ya Simba mkoani Manyara maarufu Wekundu wa Manyara, akiwa wametembelea watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Katesh A na kutoa misaada mbalimbali ikiwemo vifaa vya shule, nguo pamoja na chakula, huku lengo likitajwa ni kurejesha fadhila kwa jamii yenye uhitaji.
Mwenyekiti wa tawi la Simba mkoa wa Manyara Haji Athumani amesema pamoja na mpira mzuri unaopigwa na timu ya Simba, pia ni wajibu wa wanachama kusaidia watu wenye mahitaji maalumu.
Kwamba Simba pamoja na mpira mzuri unaocheza, pamoja na kutia nia ya kuchukua ubingwa miaka 10 mfululizo, lakini tunaifikia jamii ya wanafunzi wasiojiweza katika mazingira mbalimbali katika mkoa wetu wa Manyara. Tumeanza na Hanang, tukaenda Mbulu, tukaenda Kiteto, tukaenda na Simanjiro, na tunawaambia upande wa pili, hii ndiyo next level.
Nadhani sasa tufike muda wana michezo tujue sio kufurahia tu kwenye michezo, lakini pia kuna makundi ambayo yanahitaji sana msaada wetu. Kama tunaweza kuchanga kwenye mipira, kwenda kutoa viingilio vikubwa, tujue kuna watu wana mahitaji wanahitaji kutoka kwetu sisi pia. Kwa hiyo swala hili nawahamasishe timu zingine, wenzetu wa Utopolo, wenzetu wa timu zingine, waone haya masuala ni ya muhimu sana kwenye jamii. Sio hili tu, tutaenda kutoa damu, tutafanya vitu vingine vikubwa kwa ajili ya kuturudisha kwenye jamii pia, kwa sababu.
Na nimependa sana Yanga na Simba wamefanya jambo jema na wataigwa na jamii, hasa wanahanang.
Misaada mbalimbali imetolewa na Wekundu wa Manyara kwa wanafunzi hawa wenye uhitaji maalumu, ikiwemo vitabu vya ziada na kiada, vyakula na nguo. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Nam ni ripoti moja kwa moja kutoka Manyara. Habari kubwa hii leo ilikuwa ni maandalizi ya mwisho ya Taifa Stars kuelekea mchezo wa kwanza kwenye michuano ya CHAN Cameroon kwa mwaka 2021 dhidi ya Zambia. Kwenye meza ya uchambuzi hii leo nilikuwa na Rashid Hamis na Michael Johnson Nguli, lakini nichukue fursa kukukumbusha kwamba kundi D lina Guinea, lina Namibia, lina Tanzania, lakini pia lina Zambia. Vyovyote itakavyokuwa, wajichague watatu waliobaki tutakaoungana nao kwenye hatua ya robo finali. Mimi ni Hasheem Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema na uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwa heri.